Carpet leo Killy huyo hapa, mambo vipi?
Poa sana bro.
Bwana, suti na rangi nyingine. Hongera.
Shukrani sana.
Bwana, unaizungumziaje kwanza siku ya leo kwa mara ya kwanza unatambulisha red carpet?
Bana Killy, siku ya Country Boy. Kwanza mambo vipi?
Shukrani sana, poa sana.
Hongereni sana wazee.
Asante sana.
Tukio kubwa sana ambalo limetokea leo. Leo ni siku ya Country Boy.
Asante sana.
Leo nyinyi mnaizungumzaje kama wasanii wapya na ni msanii mpya kwa?
Kiukweli tunafurahi kijana mwenzetu, tunaona anafanya movement, tunaona watu wamekipokea kitu kwa ukubwa, kwa hiyo ni jambo zuri tukiwa sisi kama vijana wenzake na members wenzake wa KondeGang, we are proud of him, proud of him, tuko safi sana, yani tunampa hongera zake, yeah.
Okay, CHEED, kuna mabadiliko yoyote ambayo umeona kwenye muziki wako tayari so far mpaka sasa hivi?
Mabadiliko ambayo nimeona mpaka sasa, naweza kusema katika utendaji wangu wa kazi ndio mabadiliko makubwa ambayo nimeona sasa. Hakuna limitation kuanzia hapo mwanzo mpaka hivi sasa.
Okay, sawa. Tumeona Country ametambulisha tayari EP, lakini nyie mna kama siku 3, 4, 5 mmetambulishwa lakini kimya. Labda mnazungumzaje nyie kama hivi?
Tumetambulishwa, lakini haya masuala yako kimanagement na pia vile vile haimaanishi kwamba ukitambulishwa ndio hapo hapo unaweza ukarelease kazi. Kwa hivyo watu wategemee mazuri na hivi karibuni wataona kazi. Yeah.
Okay, sawa. Killy, mna muda gani kusainiwa KondeGang mpaka sasa? Yaani mmekaa muda gani?
Almost kama miezi 5.
Okay. Okay, sawa. Sisi nataka utuambie neno moja kuhusiana na Harmonize. Wakati mnakutana siku ya kwanza ilikuwaje? Mlimwambia nini?
Kwanza before kabisa ni mtu ambaye tushawahi kufahamiana nyuma huko. Si unajua sisi vijana tuna aso, lakini Mwenyezi Mungu akatukutanisha naye, tukakaa kwa maongezi ya upande mwingine kibiashara zaidi. So haikuwa rahisi, lakini pia ilikuwa rahisi kama msanii mwenzetu, kama kijana mwenzetu ambaye anasupport mchango wa vijana.
Okay.
Yeah.
CHEED, leo Ali na Aisha analiangalia tukio. Tunamwambia nini? ALIKIBA.
ALIKIBA is my brother.
Okay.
ALIKIBA tunampenda sana. Especially mimi nampenda sana ALIKIBA. ALIKIBA amenifanya leo hii niko hapa.
Okay.
ALIKIBA amefanya vitu vikubwa sana. ALIKIBA amenionyesha, ALIKIBA ameonyesha kipaji changu kwa watu. Kwa hiyo ni mtu ambaye namrespect sana na naheshimu sana mchango wake.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa.